Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limewataka vijana wenye vipaji vya kuimba na kuchekesha kuhakikisha kuwa wanatumia fursa za matamasha mbalimbali ili kuendeleza vipawa vyao. Akizungumza na washiriki wa tamasha la BASATA Vibes lililofanyika katika ukumbi wa Chimwaga uliopo katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, afisa utamaduni wa jiji la Dodoma Desiderius Kunzenza amesema vijana wa vyuo vikuu wanapaswa kuchangamkia fursa hii ili kuinua vipawa vyao katika sanaa.
Kweli sanaa inafurahisha, inaburudisha, inaelimisha, lakini kama tunasema, narudi pale pale kwamba sanaa sasa kwa mlengo wa saizi inatakiwa kuziba lile ombwe la ajira, la ukosefu wa ajira, lakini vile vile kuchangia pato la nini la taifa. Kwa hiyo katika maono haya ambayo yameanza kwa programu kwa hii mikoa ambayo imefikiwa na sisi tumefikiwa Dodoma hivi leo, Halmashauri ya Jiji ya Dodoma tumeipokea hii programu kwa kushirikiana na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, ambacho vile vile ndani yake ndio kuna taasisi ambayo inawanoa wasanii wataalamu wa uga mbalimbali katika sanaa. Hawa wanashirikiana na wasanii wengine ambao kupata fursa ya elimu mahususi ya darasani ya sanaa, ili kwa pamoja sasa waweze kushirikiana na kubaini fursa mbalimbali zilizoko katika jamii ndani na nje ya nchi, ili kuifanya sanaa yao ifike mbali zaidi na kuwa yenye tija.
Kwa upande wake, mkuu wa idara na taaluma za habari Chuo Kikuu cha Dodoma Dr. Deogracia Ndunguru amesema ni vyema vijana wakatumia fursa hii kwani ni mara chache kutokea, hivyo ni wakati sasa wa kuonyesha vipawa vyao kupitia matamasha hayo.
Fursa hii kwa kweli sisi tumeipokea kwa furaha kubwa sana, lakini pia tunaipongeza sana serikali ya Tanzania kwa kupitia BASATA. Wana mchakato mkubwa sana wa kuweza kuiendeleza sanaa na hata utamaduni wa Tanzania kupitia sanaa, lakini hasa hasa kwa namna ambavyo inajitahidi na tekeleza sera zake katika kuinua vipaji vya wasanii na kuweza kuwapatia kipato ili kuweza kuandaa sanaa zilizo bora na zenye maadili.
Pamoja na hayo, Taarifa.com ilizungumza na afisa sanaa BASATA Kevin Stanislaus amesema lengo la kuanzisha tamasha hilo ni kuibua vipaji mbalimbali vya vijana wa vyuo vikuu na wale ambao hawana elimu ya vyuo vikuu.
Mara nyingi BASATA Vibes inawapa platform wasanii kuonekana kwenye jukwaa na tunawalipa, tunawapa chochote kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo tunawaongezea kipato kwenye kazi zao ili kama wasanii wengine ambavyo huwa wanafanya. Lakini baada ya kufanya hivyo, tuna huduma pia ya usajili. BASATA tunasajili wasanii, tunawarasimisha ili waweze kuwa rasmi. Tunawafanyia usajili na tunachukua database yao kwa ajili ya kuwapatia fursa nyingine baadaye. BASATA tunaratibu matukio yote ya sanaa na shughuli zote za sanaa nchini. Kwa hiyo zikitokea fursa pale, huwa tunawapa taarifa wa wasanii ambao tumekuwa nao tukitembea nao muda mwingi. Or let's say tumetokea jambo Dar es Salaam, limetokea jambo Arusha na wanahitajika wasanii, tunawapa nafasi pia wasanii wetu ambao tunawapata kwenye program zetu hizi.
Vilevile pia wadau mbalimbali nao walitoa maoni yao juu ya tamasha hilo la BASATA Vibes.
Naitwa Mkamanga, ni mwenyekiti wa Bongo Flava mkoa wa Dodoma, natokea Dodoma Kwanza. Sasa hivi unajua kuna tuzo ambazo zinaitwa Kili Music Awards ambazo zimeandaliwa na serikali yetu ya Tanzania, TMA. Kwa hiyo kimsingi kupitia zile tuzo wasanii wengi sana wameona mbona sisi hatuingii kwenye category, kwa sababu pale kuna category mbalimbali, hata za upcoming artist ipo hiyo category. Kwa hiyo kimsingi kuingia kwenye hizo tuzo lazima uwe umejisajili BASATA. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea hapa nimekipenda sana, wasanii kuja kupewa elimu namna gani ya kujiunga, na kuna baadhi hapa tumeona tayari wameshajiunga. Kwa hiyo kwa namna hiyo ili tamasha lina faida kubwa sana.
Kwa majina yangu naitwa Serena Nicodemus Nchimbi, ni makamu wa rais wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE. Kwa kupitia BASATA Vibes imesaidia au itasaidia kuwatambulisha wale wanafunzi wenye vipaji ili kusudi waweze kufika mbali, maana hata wakina Nandy na wasanii wengine walianza kama walivyoanza wengine. Kwa hiyo naamini ya kwamba BASATA Vibes ina lengo zuri sana la kuweza kuwasaidia wanafunzi sio tu wa vyuo vikuu na vyuo vya kati, bali hata vyuo vya amina, bali hata shule za msingi na pia za sekondari.
Taasisi yetu lengo lake kubwa ni kukuza sanaa na lugha. Kwa hiyo kama sanaa, kwenye kitengo cha sanaa ndio muda wake wa kufanya hivi, kufanya kazi pamoja na BASATA, kukuza vipaji, kuzunguka kwenye mikoa mbalimbali kutafuta vipaji na kuboresha uandaaji wa tamasha.
Hii ni Taarifa.com, jina langu naitwa Nazari Mkude.